Inayosimamia masuala ya mazingira imetaja bima ya CIC kama isiyojikakamua kwenye utendakazi wake kwa kukosa kufidia wakazi wa kijiji cha Thange, eneo bunge la Kibwezi Mashariki, kufuatia kuathiriwa na umwagikaji wa mafuta. Kamati hiyo imeonelea kuwa kampuni hiyo imechukua muda mwingi kuweza kudhibiti mkondo mwafaka wa kufidia wakazi hao na kutaja kuwa ni miaka 5 sasa tangu suala hilo la umwagikaji wa mafuta kuzidi kuendelea.
Hapa kuna kitu ya ugonjwa. Tuko na watoto wetu wa shule pale. Watu walipimwa, watoto wakapimwa, na mpaka wa leo watu wetu wanaendelea na kukufa. Hapa mazishi karibu kila mwezi. Rate inaenda juu sana. Kila wiki unasikia wanasema kila wiki. Alafu tunasikia watu wa KPC ikisema mambo ya compensation ya health iwekwe kando. Sasa ni miaka 5 tangu 2015.
Tumepata evidence, Bwana MD, ya kwamba hata kama KPC iko na nia, hii insurance company ambaye mumechukua, ambaye ni CIC, imezembea katika kazi yake. Kwa sababu hiyo insurance company haifanyii favor Kenya Pipeline.
Tuangalie compensation ni nini, vile mheshimiwa amesema. And I know because umeingia ofisi, we angalia, ita hao, and I want to invite the committee before you make a decision. Can you summon that CIC, if not the KPC?